Mheshimiwa Rais ana matarajio kuona mabadiliko makubwa sana ya utoaji huduma kwa wananchi. Alisisitiza sana hilo. Kwa hiyo shukurani zenu nisiwe za maneno, ziwe za vitendo vile vile, kwamba tutaki kuona baada ya serikali kufanya kazi kubwa sana ya kuimarisha miundombinu, kuimarisha na welfare zenu nyinyi askari, ikiwemo stahiki mbalimbali, vyeo, maslahi yenu na mambo mengine mengi, ikiwemo nyenzo na vifaa vya kisasa vya kufanya kazi na mifumo ya TEHAMA ambayo uwekezaji mkubwa unakwenda kufanyika kwenye jeshi la polisi. Lakini shukurani hiyo mwijibu kwa kuona kwamba mnaendelea kutoa huduma zenu kwa kuzingatia weledi, nidhamu na maadili. Mmetoa kauli mbiu yenu hapa. Kauli mbiu yenu hii wananchi wanataka waione katika maeneo yote, kwa siku zote, kwa wote. Sema kama haipo, lakini nasema iwepo siku zote, maeneo yote, kwa watu wote, katika mazingira yoyote. Tutarajii kuona askari polisi ambaye amepewa dhamana, analipa kodi ya wananchi, amepewa dhamana ya kusimamia ulinzi na usalama, kusimamia usalama wa raia na mali zao, anashiriki katika kitendo chochote cha uhalifu dhidi ya wananchi. Hiyo itakuwa ni jambo la ajabu kabisa, aidha kwa kumbambikia kesi, aidha kwa kumuonea, au kwa kutumia nguvu isiyokuwa na ulazima, kinyume na sheria, kinyume na PGO. Hilo jambo Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, hapendi, na ndio maana aliunda Tume ya Haki Jinai ili pamoja na mambo mengine iweze kushauri namna gani ambavyo italiimarisha vyombo vyetu vya haki jinai viweze kutoa huduma bora kwa kuzingatia misingi ya haki na weledi. Nataka nisisitize sana ya umuhimu wa askari wote kupitia kwenu nyinyi hapa leo wa Mkuranga na wengine wote wanaonisikia nchi nzima, kuendelea kuhakikisha mnaendelea kusimamia utekelezaji wa majukumu yenu kwa misingi ya sheria, weledi, haki na nidhamu.